Jina naitwa Dr. Anne Tumbo, ni
Sina cha mkononi Bwana, naja msalabani, nili mtupu, nivike, nili mnyonge nishike, ili chafu na
huyu ni mama mdogo, mama mdogo wake si mama mdogo wangu, tulikuwa tunampenda sana. Mara mwisho nimeongea na mama mdogo ilikuwa ni Jumamosi, tulikuwa kwenye harusi, tumemaliza harusi vizuri kwenye saa 8 hivi, akaniambia narudi, naondoka na ndege asubuhi kwenda Tabora, lakini nilikuwa najua anapita Mwanza ndo aende Tabora, lakini sikujua kwamba atakuwa anaenda Bukoba.
nioshe sijavaa. Naomba kiti kimoja kikae pale, wekeni vyombo pale, watu watakuwa wanapita wanaenda makaburini.
Basi tumekaa. Mara nyingi mama mdogo alikuwa akisafiri, lazima alikuwa anatuma picha asubuhi, jamani, nasafiri, nimefika.
Naomba mweke viti hapo na vyombo viwili,
Safari ya kufanya hivyo. Kwa hiyo amefika, baadaye tumelala asubuhi kwenye mida ya saa 4 hivi, rafiki yangu akapigiwa simu, kuna ndege imeanguka Lake Victoria.
tutakuwa tunatoa sadaka huku tunaelekea makaburini. Naomba tufanye haraka kidogo. Tutaimba ule wimbo namba 182.
Nikashangaa tu, lakini sikuweka maanani.
Naomba tufanye haraka wazee wa kanisa.
Lakini baadaye dakika 30 kama baadaye hivi nikakumbuka mama mdogo alikuwa ameniambia naondoka na ndege ya saa 12 asubuhi.
Hicho weka hapo, watu watakuwa wanaangalia.
Kwa hiyo nikaanza kuuliza watu mbalimbali, je, nani ni ndege aliyokuwa amepanda mama mdogo?
Naomba mmoja ashike picha. Naomba mzee wa kanisa shika ile picha, utasimama pale, watu watakuwa wanaangalia.
Akasema ndio hiyo hiyo Precision amepanda mama mdogo. Kwa hiyo tukaanza kukimbizana kujua, je, yuko katika hali gani?
Kwa hiyo tunapopita pale na ndivyo tutakavyokuwa tukitoa sadaka, tunakwenda makaburini.
Je, ni mmoja waliookolewa au ni mmoja ambao amepoteza maisha? Hiyo hatukuwa mpaka saa 10 siku hiyo tulikuwa hatujakata tamaa kwamba atakuwa mzima, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa kwamba juhudi za uokoaji zinaendelea, juhudi za uokoaji zinaendelea.
Hakuna rafiki kama Yesu,
Basi ilipofika saa 10 ndio tukaambiwa kwamba no, hali ni tete, mama mdogo anaweza hajapatikana mpaka sasa hivi.
hakuna na tabibu mwingine,
Na baadaye baada ya hapo tukaambiwa mama mdogo amepoteza maisha. Kwa kweli ilikuwa ni siku ambayo sitaki kukumbuka kwa sababu ilikuwa ni anticipation kubwa sana.
hakuna Yesu, Yesu ana
Unawaza hichi, unawaza kile, mara unaambiwa watu wote wamepona, mara unaambiwa watu wachache wameokolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vingi sana.
sisi tunapita hivi.
Harusi ilikuwa ni ya mtoto wa dada yake ambaye ni mdogo wangu mimi wa mwisho.
Rafiki,
Lloyd ni rafiki yake sana pia.
hakuna,
Yeye alioa tarehe 5 mwezi huu wa 11. Kwa hiyo alikuja, alipomaliza hiyo harusi ndio akasafiri kwenda Mwanza pamoja na wenzake.
yeye hawezi kutusahau, hawezi,
Kwa hiyo I think tumejifunza mengi kutoka kwa mama mdogo. Tunampenda sana, ni mtu ambaye alikuwa anatupenda sana sisi, na ni mtu ambaye hakutaka kushindwa na chochote.
hawezi, hawezi, na mbinguni
Alikuwa anatu encourage sana sana tufanye kazi kwa bidii, tuwe tunapenda watu, kuheshimu watu, na ni vitu ambavyo tungependa kuviendeleza sisi wenyewe na kwa watu wengine.